Tunaelekea katika sikukuu ya Christmas, tukiwa tumebakiza masaa kadhaa tu. Siku ya leo imekuwa nzuri sana kwa mwanadada Wema Isaac Sepetu kwa sababu mpenzi wake amemfanyia bonge moja la surprise mpaka Wema mwenyewe akabaki ameduaa, yani asiamini kama Whozu ameweza kumfanyia surprise kubwa kama hiyo. Of course Wema amekuwa moja kati ya mastaa wakubwa, halafu pia kuna watu wengi sana wanamwangalia. So endelea kubaki na mimi utaona ni kwa namna gani Zari pia ameweza kumuiga Wema Sepetu siku ya jana. Lakini hapa acha kwanza tuongelee swala zima la hii zawadi ambayo Whozu ameweza kumpatia Wema Sepetu. Watu wengi huwa wanadhani labda Whozu hana uwezo wa kumtunza, kumwangalia pamoja na kumhendo huyu mwanadada kwa sababu Whozu anaonekana ni design kama hana hela fulani hivi. Lakini bwana, kumbe Whozu yuko vizuri sana katika swala zima la mpunga, na ndio maana ameweza kutoa zawadi ya mamilioni ya pesa kumwelekea mwanadada Wema Isaac Sepetu. Unajua ni zawadi gani? Yee! Kabla tujaenda huko, Wema akatupostia kutuweka tayari, akaandika zawadi ya iPhone 14 inakuja. Kweli ilikuwa sio surprise, eh? Ilikuwa sio surprise.
Lakini ya mguuni wewe unampaka mguuni, si ndio?
Ndio sina mpaka sasa hivi.
Okay, kwa hiyo Wema alikuwa amekaa hapo anasubiri zawadi yake, sio birthday ukumbuke. So akamposti Whozu hapo na mabutu yake, then boom.
My son is kneeling down for bringing this.
Please, we waiting.
Oh my.
So Whozu kama mnavyoona amepiga zake magoti na kukabidhi kwa kiboksi cha zawadi kumwelekea mwanadada Wema Sepetu.
So sweet. Please, we wait, we waiting.
Polepole kabisa Wema akafungua lile box alichokikuta.
Unamwamini kenke.
Na.
We Manunu, kaa kwa kutulia Manunu.
Come on.
Furaha ambayo alikuwa nayo Wema sio ya nchi hii. Whozu ameweza kutimiliza furaha ya Wema, japokuwa wananchi wanaulizana kwamba Wema anafurahi sana kupatiwa zawadi ya iPhone 14, kwani ilikuwa anatumia simu gani? Maana sisi tumeshazoea kuona masuperstar wakiwa wanatumia simu za bei ghali sana, yaani kila simu inayotoka basi mastaa wanakuwa nayo. So watu wakawa wanajiuliza kwamba Wema kwani anatumiaga simu gani mpaka kupewa iPhone 14 na kuanza kuchekelea design hiyo hapo ambayo mmeweza nyie wenyewe kuona, na sisi wenyewe hatujui kwamba Wema alikuwa anatumia simu gani. Na hii ndio tunarudi pale kusema kwamba mastaa bwana, tusiwaone tu mastaa hivi katika picha wanang'ara na nini, lakini nao pia wana maisha magumu kama yetu. Isipokuwa wao ni masuperstar. So watu wengi waga tuna ile mentality kwamba mtu akiwa superstar basi ni tajiri, wanashindwaga kuelewa. Anyway, lakini sasa katika swala zima la Wema kuwa na bahati, Wema kupendwa, Wema kufuatiliwa, kiukweli hili mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Wema aliweza kuvaa gauni fulani hivi katika sherehe ya mwanadada Wolper. Bana, hii ndio gauni ambayo Wema Sepetu alivaa. Mmeiona vizuri eh? Yes, so na Whozu akawaga ametupia hivyo akapendeza kweli kweli, akaonekana katika ile harusi. Lakini baada ya Wema kuweza kuvaa hiyo gauni ambayo unaiona hapa, tayari nimeshaona watu kibao wameanza kuiga hii kitu, na moja akiwa ni Zari, na wengine wamekuwa ni watu ambao wanakwenda kwenye sherehe maharusini, wameweza kukopi na kupesti huu mtindo ambao Wema ndio alikuja nao kwa mara ya kwanza, mtindo wa kuweka manyoya kwenye gauni. Juzi bwana ilikuwa ni ile party ya Zari inaitwa Zari All White Party, kama unaweza kuona watu wote wamevaa nguo nyeupe. Sasa Zari this time akaja na idea ya nguo ya Wema Sepetu. Nguo hiyo tumemwona Wema akiwa amevaa, lakini Zari akaitamani, akaipenda na kwenda kutengeneza nguo kama hiyo hapo. Kama hivi ambavyo unaweza kuiona ameiga mpaka rangi ya juu, kwa sababu pengine angeiga tu rangi ya chini tungemuelewa, lakini sasa ameiga mpaka rangi hiyo ya juu Hapo rangi ya mwili, maanake tuite hivyo rangi ya mwili. Huku kwa chini akaweka wavu, lakini huu wavu una manyoya manyoya kwa mbali. Sasa hii watu wakitafsiri kwamba Wema Sepetu ni maji bana, usipomwoga utamnywa tu, hata uwe adui yake, lakini kuna vitu atavifanya na atakuinspire kwa namna moja ama nyingine. Hii ndio gauni ya Zari the Boss Lady ambapo unaiona inavyofanana na ya Wema. Japokuwa yeye hajajaza manyoya na unaweza usiyaone, lakini ina muundo ule ule wa Wema Sepetu. Kwa hiyo Wema Sepetu jamani ni influencer. Ana motivate watu katika vitu tofauti tofauti. Ukiangalia hii gauni kilichopishana hapa sijui ni kitu gani, ni labda hiki kimini chake kilichokiweka kwa ndani, lakini tofauti na hapo ni nguo ya Wema vile vile. So hii ni party ambayo inaandaliwaga na Zari the Boss Lady kwa ajili ya rafiki zake matajiri wenzie kuweza kuja na kupare kunywa, na this time tunaona amekuwa ni balozi pia wa hiki kinywaji cha Rick Ross na Hamisa Mobetto pia. Kwa hiyo mabebi mama wa Diamond wote wamepatiwa shavu na Rick Ross. Yo.
Much love, Zari. I heard about the all-white party in Kampala going down December 22nd. I want
So Rick Ross bana, siku hizi tunaona ameamua kweli kweli kufanya kazi na watu wa East Africa, and this is good thing kwa sababu amekuwa akitu introduce sana huko duniani. Hopefully na sisi pia tutakuwa kama Nigeria, kwa sababu wenzetu wa Nigeria wanajulikana sana huko kwa sababu tayari wako na connection, na kama unavyojua tena ukishajulikana huko basi wewe unakoshaingia mjini, kwa sababu hata ukienda kufanya show yako utajaza, hautakuja kulia kama Zuchu. Anyway, so habari kubwa ndo hiyo jamani. Wema Sepetu ameweza kumuinspire Zari pia kuweza kuvaa nguo ambayo aliivaa yeye, yani nguo kama yake, kwa sababu Wema watu wanamtazama sana. Zari waga ana pesa sana, lakini katika suala zima la kuvaa mara nyingi amekuwa hatumii akili yake, na yuko na designer wake. Kibongobongo akija waga anadesigniwa na Noeli yule, nafikiri wengi mnamjua, lakini akishaenda zake South Africa, ngoja niwaonesheni designer wake, na yeye pia ni design ya Noeli. Sijui, nafikiri mmenielewa. Huyu hapa ndo designer wake anapokuwa South Africa muda wote. So huyu jamaa bana, huku kichwani ukimwangalia bila kushuka chini kwenye sketi zake unamwona ni mwanaume aliyetimilika, lakini sasa ukishashusha macho yako hapo kwa chini jamani, amekula kanga sijui hiyo, akala skuna pale chini, afu ni mtoto wa kiume, afu ndo rafiki yake Zari. Yani always Zari amekuaga na watu ambao wako na trouble makers. So amekuwa na marafiki ambao wengine wamekamatwa kwa ajili ya unga, wengine ndo hawa tena wanatuvalia sketi. So Zari bana, maisha yake kiukweli anayajua mwenyewe yanakoelekea. Kwa sababu tunamdefine mtu kutokana na watu waliomzunguka. Wale watu ambao wamemzunguka ndio wanaotoa taswira ama tafsiri halisi kabisa ya huyo mtu yuko vipi.
Andile, what's wrong? Tight from what?
I'm tired for not being your baby.
Stop.
Good.
Are you ready for Uganda?
Oh, hell yeah. Uganda, we're coming through. Look at this. All white. Get with it.
Mm-hmm.
All white. Uganda, 22nd, yeah?
Yes. Yeah, that's right.
22nd of December, Uganda, we're coming through. And I might just get some of that Ugandan sauce.
So?
Finally!
So habari ndo hiyo guys, na mimi sina la ziada, tukutane next time. Bye bye.